Karibu mpenzi mtazamaji na asante sana kwa kutegea katika channel hii. Kambi ya Azimio la Umoja imetangaza rasmi kuanza kwa hatua kubwa nchini dhidi ya serikali ya William Ruto. Azimio ilitangaza habari hiyo Alhamisi alasiri ilipokuwa ikichapisha magazeti yake yaliyokuwa yakisubiriwa kwa hamu kutoka Nairobi. Raila Odinga alisema Alhamisi ni mwanzo wa hatua ya kitaifa dhidi ya Ruto, ambaye alisema amekataa kusikiliza maoni yao na yale ya Wakenya. Walitaja gharama ya juu ya maisha, ushuru mkubwa, uundaji upya haramu wa makamishna wa IEBC na uagizaji wa mahindi ya GMO kuwa sababu kuu za kuchukuliwa hatua kwa wingi. Nikinukuu, kuanzia leo na sasa tunatangaza kuanza rasmi kwa shughuli za halaiki kote nchini. Hizi ndizo sababu za gharama kubwa ya maisha nchini Kenya, kutoza ushuru kupitia kiasi na serikali hii kuua ushuru wetu. Tatu, kuingizwa kwa GMO na Ruto na kampuni kuwafanya Wakenya watumwa. Ruto lazima aende kwa sababu hii, alisema Raila. Azimio pia ilitangaza uzinduzi rasmi wa Movement for Defense of Democracy dhidi ya utawala haramu wa Ruto. Nikinukuu, utawala wa Kenya Kwanza ni hatari na ni lazima uondoke. Ulijilazimisha kwa watu wa Kenya na kufanya maisha ya Wakenya kuwa magumu. Kuondoka na kwa kuondoa ruzuku ya chakula, mafuta na hata elimu. Tulidai kwamba ruzuku lazima irudishwe na ushuru upunguzwe. Alisema kama hili halitazingatiwa, tutazindua vuguvugu la kutetea demokrasia dhidi ya utawala haramu wa Ruto. Karua alisema kwa upande wake. Azimio ilisema Ruto ameendelea kuteua kamati ya uteuzi ya IEBC dhidi ya pingamizi zao pamoja na kukataa kufungua IEBC. Anataabika. Nikinukuu, leo tunatumia vipengele vya katiba yetu ya mwaka 2010 vinavyosema mamlaka ni ya wananchi. Tunaanzisha vuguvugu kubwa la amani dhidi ya utawala haramu wa dhalimu na dhalimu wa Kenya Kwanza. Wananchi sasa wanarudisha mamlaka yao. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua, alisema Kalonzo Musyoka. Shiriki maoni yako katika comment section ukitueleza hisia zako.